Jeshi la polisi katika ufuatiliaji tulimkamata huyo Paulo Ishengoma katika nyumba yake na kufanikiwa kuipata hiyo bunduki ambayo ni hii hapa.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamishna msaidizi wa polisi mkoani Kagera, Awadhi Juma, anasema watuhumiwa hao wamekamatwa katika wilaya za Karagwe na Kyerwa mkoani humo.
Makosa hayo ni pamoja na makosa ya kupatikana na nyara za serikali, meno ya tembo, ambapo tumekamata watuhumiwa sita, kula njama za kutenda kosa la kuteka nyara watuhumiwa wanne, lakini pia kosa la kupatikana na pombe moshi watuhumiwa watano, wizi wa pikipiki watuhumiwa wawili, kupatikana na mali inayodhaniwa kuwa ya wizi kwa maana ya kwamba pikipiki mtuhumiwa mmoja, lakini pia kosa la kuteka nyara tunao watuhumiwa wawili, pamoja na kosa la kuingia nchini bila kibali kwa maana ya kwamba hawa wahamiaji haramu wapatao 20. Kwa jumla tunapata ya watuhumiwa 39 kama nilivyotaja.
Amesema watuhumiwa wa nyara za serikali wamekamatwa na vipande vitatu vya meno ya tembo pamoja na bunduki aina ya Mark 4 ambayo ilikuwa ikimilikiwa kihalali na Paulo Ishengoma, mkulima na mkazi wa kata ya Kayanga wilayani Karagwe.
Na alitajwa kwamba silaha yake ndio ambayo inatumiwa katika kufanyia hivyo vitendo vya uwindaji haramu, kwamba silaha yake amekuwa akiwapa hao watuhumiwa wanaenda kufanyia uwindaji haramu wa kuua tembo na baadaye wa kumrudishia. Kwa hiyo jeshi la polisi katika ufuatiliaji tulimkamata huyo Paulo Ishengoma katika nyumba yake na kufanikiwa kuipata hiyo bunduki ambayo ni hii hapa, ambayo ni aina ya Mark 4, ambayo ndo wamekuwa wakiitumia katika uwindaji haramu wa kuua tembo na kuweza kufanya hujuma hiyo.
Aidha, polisi imewataka wananchi wanaomiliki silaha kinyume na sheria kuzisalimisha kwa hiari yao katika vituo vya polisi, ofisi za kata au kijiji. Mariam Emry, Star TV, Kagera.